Nikainama pale nilipokuwa chini ya kitanda, nikasogea tu kidogo, nikaingiza mkono kuchukua vile viatu pale. Bana, sikuvikuta vile viatu. Ikabidi tena nianze kuangalia mara mbili mbili. Lakini sikuvikuta. Nikasema labda nilivitoa nikavichanganya na vile vingine. Nikasema yeye basi kesho nitaenda dukani niangalie.
Mm.
Basi nikaa nimelala. Nimelala asubuhi kulipokucha nikaenda nikaoga nikarudi. Nikaenda tena pale kwenye vile gunia ambalo nilikuwa nimeweka vile viatu kwamba nitoe viatu kadhaa niende navyo tena dukani kule. Bana, nimefungua tu ule mfuko hivi tena vile viatu nikavikuta ndio vya kwanza viko juu pale. Nikasema ina maana hivi viatu niliviweka humu.
Okay.
Basi nikasema haina shida, kwa sababu nishakipenda hiki kiatu, acha nikivae. Basi mzee nikachukua kile kiatu nikakiingiza kwenye mguu. Basi nikatoa na viatu vingine pale. Nikaa natoka nje kwamba nifunge mlango nijiendee dukani.
Mm.
Ndio nimebeba ile vile viatu, nimeweka ule mfuko nimeweka begani. Mzee nilihisi maumivu yani imekuja ghafla kwenye ubavu wangu wote, yani mpaka na mkono wenyewe ukawa mzito. Nikasema hali gani tena hii? Basi nikasema kwa sababu dukani bado mzigo uko mwingi na hivi nilikuwa nataka nipeleke tu nikaongeze ongezee. Nitaenda nao hata kesho. Basi nikaa nimefungua tena mlango, nimerudisha vile viatu mle ndani, nikafunga mlango. Nimetembea nimefika kwenye ile njia panda. Bana nakutana na yule chizi ndio kutana naye siku ile. Ana robota lingine tena.
Aha.
Aliponiona tu akanitupia ile robota afu yeye akalala nyasi. Sasa nikashika yani akakimbia.
Akala nyasi unamaanisha nini? Ah, okay.
Sasa nikashika kiuno nikajiuliza, huyu bwana kwanza ni chizi, alafu marobota anatoa wapi?
Mm. Mhm.
Basi na mimi sikuwa na mambo mengi sana, na mimi nikabeba tena ile robota nikailisha kwenda dukani. Yaani ile kitendo cha kuinama chini kunyanyua ile robota, ule ubavu ulikuwa unanuma mara kwanza nilibeba vile ndani kama vile kama umeshtuka.
Eh.
Lakini ulienda kulinyanyua chini tu hivi, ile hali ikawa ghafla tu imekaa sawa yani.
Mm.
Nikasema hii ni miujiza gani?
Mm.
Basi nikatoka na ile robota pale sha mpaka kwangu. Nikafika nikaliweka. Na kila nikifika ndani nikiliweka tu hivi, nafsi inanituma kwamba moja kwa moja nifanyeje, nilifungue. Na kweli nikachukua mkasi nikakata yale makamba yalikuwa yamefungwa pale. Bado nilikutana na viatu vya aina mbalimbali mle vya kike mpaka vya watoto.
Mm.
Nikakaa ndani kwanza nikashukuru.
Mhm.
Nikasema da, bahati gani? Mtaji 40,000, mwisho wa siku nimeanza kupata viatu. Tena ananiletea chizi hata sijui anavitoa wapi. Na kila akiniona tu anavitupa.
Mm.
Basi nikapanga panga vile viatu kwenye magunia gunia mle ndani, bana kiatu sione kimefungwa kwenye karobota, imefungwa fungwa hivi. Bana ukifungua robota viatu huwa ni vingi sana.
Okay.
Vingi mno.
Mm.
Basi nikapanga panga mle ndani. Basi nikatoka pale nikaelekea zangu dukani. Wakati niko dukani pale nauza mida kama ya saa saba, saa saba hivi.
Mm. Mm.
Kwa mbali nikaona mtu kama yule chizi yule ambao unakutana naye yule.
Eh.
Nikamwona tu kwa mbali kama vile anapotea potea hivi. Sasa ni kwa sababu nilikuwa nahudumia watu sikutaka kumtilia maanani sana, lakini akilini mwangu nikajua kabisa ni yule chizi ambao anamuona asubuhi anavitupa nini?
Mm.
Ile robota la viatu.
Ah, sawa.
Sikutaka tena kumzingatia, nikaendelea pale kuhudumia hudumia wateja wangu. Basi mpaka jioni ile jua lilipozama.
Mm.
Maana ilikuwa ikifika saa 12 tu mimi nafunga, naingia kwenye maandalizi yangu kwenda kutafuta nyama.
Mm.
Basi nikaa nimefunga pale, nikaa nimeenda kule kutafuta nyama. Wakati niko pale buchani, yule jamaa ananipimia nyama.
Mm.
Nikaangalia kushoto kwangu, nikamwona yule chizi. Naye kasimama pale dukani anafanyeje? Ananiangalia tena kwa nikanikazia macho kweli.
Eh.
Nikamuita kwa ishara kumuonyesha mkono kwamba njoo. Lakini alivyokuwa amesimama akinitazama ndio hivyo hivyo.
Mhm.
Nikamuita tena njoo. Jamaa yeye kanitolea tu macho. Basi ikabidi nimuite kwa sauti, nikamwambia nakuita wewe njoo. Basi yule bwana akaanza kutembea kwa kurudi nyuma.
Karudi nyuma mpaka kaimaliza ile kona ya ile duka alipokuwa amesimama pale, akawa ametoweka.
Yeah.
Basi mimi nimechukua zangu nyama nimeelekea nyumbani. Kwa hiyo yani sikuwa na mambo mengi sana kwa wakati huo.
Mm.
Nilikuwa ni mtu wa dukani, nyumbani. Dukani, nyumbani. Basi ule mchezo uliendelea na ule bwana.
Mm.
Ile bwana ilikuwa ikipita ndani ya wiki, lazima nikutane naye kabeba robota.
Ah.
Kwa hiyo ilibidi pale nilipokuwa nauza pale dukani, ilibidi nipanue tena, nikaomba na chumba cha pili kile, jamani, nikapanua duka likawa kubwa.
Mhm.
Kwa hiyo machinga wengi sana kununua viatu, kupelemba nini, kama mimi nilivyokuwa nafanya mara ya kwanza, wengi wakawa wanafikia paka pale kwangu mimi.
Mm.
Basi nimefanya hiyo biashara pale na ule chizi nikaendelea kuona nakutana naye. Basi siku nikaondoka nikarudi kwa ule mganga kule. Nikamwambia bana, mimi biashara yangu inaenda vizuri.
Mhm.
Na mpaka dakika unavyoniona hapa nilikuwa najenga na karibia kumaliza, nataka nihamie. Yule mganga akanambia siku unapotaka kuhamia basi uje. Basi mzee, kweli siku nilitaka kuhamia pale kwangu, nikaenda kwa yule mganga, akanambia unahamia,
Mm.
na nilikwambia kuwa makini sana. Sasa najua unahitaji kuwa na familia
Mm.
na unatafuta mwanamke wa kuoa. Nadhani huyo mwanamke wa kuoa huwa unakutana naye kila siku.
Okay.
Nikamwambia unakutana naye kila siku? Akanambia ndio, sema tu wago mtilii maanani. Nikamwambia hapana, mimi sijawahi kukutana na mwanamke wala sina mazoea na kukutana na mwanamke hapa tumesimama tumeongea. Akanambia ndio, huwa muongei,
Mm.
ila kuna baadhi ya vitu tu huwa mnafanyiana. Sasa mimi nikamtafuta kwenye kichwa changu, mimi sijawahi kukutana na mwanamke wala tukafanya kitu chochote kile. Zaidi naweza nikakutana na ule chizi asubuhi pale, kabeba ile robota akalitupa akakimbia basi.
Mm.
Nikamwambia mzee, mimi sijawahi kukutana na mtu. Akanambia kesho huyo mtu utakutana naye, na utakapokutana naye
Yeah.
chochote kile atakachokifanya kwako usisubutu kukigusa, ila njoo moja kwa moja mpaka kwangu.
Okay.
Basi nikawa na shauku mzee ya kesho asubuhi ili nikutane na yule chizi.
Mm.
Basi asubuhi nimetoka pale kwangu nikaelekea kule dukani. Wakati natoka kweli nikutana na yule chizi, kabeba ile robota akalitupa.
Mm.
Sasa mimi nikaa nishazoea, maana nikikutana na yule jamaa lazima nibebe nini? Ile robota. Sasa nimeshafika kwenye robota, nimeinama kulishika, nikasema ah, ile mganga aliniambia nikutana na huyu bwana akilitupa ile robota nisilichukue, ila nielekee kwake.
Okay. Mm.
Ah, nikasema hapana, ngoja nibebe kwanza robota nipeleke kwangu, masuala ya mganga nitarudi, maana hii ni hela hii.
Sawa.
Basi mzee, mimi nikabeba ile robota mpaka ndani kwangu. Nilipofikisha ile robota kule ndani, nikamrudishia mlango, nikaa nimeondoka.
Mm.
Naelekea kwa mganga. Nimefika nyumbani kwa mganga, sikumkuta yule mganga pale. Nilikaa sana pale kama masaa mawili, yule bwana hakutokea.
Mm.
Ikabidi nikate tamaa, nikaa nimejiondokea, nimeenda dukani. Nimefika jioni pale kama kawaida yangu, kapitia nyama, nikaona ngoja kwanza nipite kwa yule mganga, afu nikitoka ndio nielekee kwangu.
Mm.
Basi mzee, ile nafika tu kwa mganga hivi, namkuta yule chizi amekaa pale nje.
Okay.
Nikamsalimia. Yule chizi akaonyesha ishara ya kuitikia kwake kama anatingisha kichwa.
Mm.
Nikajiuliza, na maana huyu anasikia vizuri, kama kutaka kunyanyua kinywa chake ila akatingisha, akajua aje ni kama nimemsalimia.
Mm.
Basi Mimi nikapitiza paka kule ndani.
Ndio.
Kufika kule ndani bana, yule mganga sikumkuta.
Hakuwepo.
Hakuwepo. Sasa kama huyo mganga nimekuja asubuhi hayupo. Sasa hivi nimerudi tena hayupo. Nini shida?
Mhm.
Sasa klini nikaweka isije kwa yale mauzauza kipindi kukutana nao kipindi kile kule.
Unawaza.
Nawaza.
Eh.
Baadaye nikasema yeye mwenyewe alinitoa hofu. Haina shida.
Mm.
Basi mimi nikaa nimetoka kama nielekee nyumbani. Lakini cha ajabu natoka naelekea nyumbani na yule chizi ananifuata nyuma.
Mm.
Basi nilitembea tu kama vile nategea. Nione je labda huyu chizi kuna sehemu atafika atasimama atakata kona aondoke. Lakini wapi? Yule chizi ndo bado anazidi kunifuata.
Mhm. Okay.
Basi tulipofika pale njia panda ninapopenda kukutana naye pale, basi yule chizi yeye alikata kona akaelekea kule anakotokeaga asubuhi, namuona anatokea amebeba ile robota lile.
Mm. Eh.
Yeye akateremka akaelekea kule. Basi mzee mimi nikanyoka mpaka nyumbani.
Sawa.
Nimefika nyumbani pale, nikafungua mlango, nimeingia ndani, nikaenda bafuni nikaoga, nikarudi. Ndio nimekaa tu hivi kwamba nianze kuibanika ile nyama.
Mm.
Kwa mbali nikasikia kama vile kuna mvumo fulani unakuja, kama vile upepo sio upepo,
Eh.
kwa kasi sana.
Mm.
Mara ile upepo unakata pale mlangoni, kakatokea kale katoto kale ambao nilikaacha kule kuzimu.
Yeah. Ah. Ehe. Kwa hiyo bado wanakutafuta tu.
Kaka amenitokea.
Okay.
Kakanambia, unakumbuka nilikwambia nini? Nikamwambia ndio. Na unakumbuka mama alikwambia nini?
Mm.
Nikamwambia ndio. Sasa basi
Ehe.
ni wakati wa kufanya kile ambacho mama alisema kwamba atakuacha huru, lakini pale anapokuwa na shida na wewe lazima atakutumia.
Ehe. Mm.
Nikamwambia sasa mbona ghafla? Akanambia ndio. Kwani kwenye utafutaji wako wa mali umehangaika?
Mm.
Nikamwambia ndio nimehangaika, maana nilifika maisha yakawa kusuasua, sikupata kirahisi. Akaniambia lakini si umepata mali?
Mhm.
Nikamwambia ndio nimepata. Akaniambia basi kama mali umepata ni muda wa kufanya kazi ya mama.
Sawa.
Nikamwambia mwambie nipe muda. Akaniambia sio nikupe muda.
Eh.
Mtu uliyetumiwa kukupa mali ameshakupa mali, lakini hutaki kumkaribisha kwako na wala hutaki kuishi naye. Nikamwambia lakini yule si chizi. Akanambia kesho ukienda kwa yule karani wa mama atakuelezea kwamba yule ni nani na unatakiwa uishi naye vipi.
Mm.
Nikamwambia kwani ukinieleza wewe? Akanambia sikutumwa kwa hilo kuja kukuelezea, nilitumwa kukupa ujumbe kama huu, nadhani nimeufikisha. Mimi narudi.
Mhm.
Basi ghafla mzee yule binti akatoweka pale. Mali nimepata. Sasa imeanza tena mamiandamo tena. Na huyu mama kazi zake ninavyojua huwa haziishi. Sijakuwa kazi za kuua tena.
Mm.
Nikaa najiuliza tu hivyo moyoni,
Ndio.
ila majibu sikuyapata, maana nilikuwa nishazoea ndipo kule kambini kwa nikijiuliza vitu kama hivyo. Mama akishajua lazima anijibu.
Okay.
Basi mzee, mimi nikawa nimeweza kubanika nyama yangu pale, kaa nimekula, nikatoka nikaenda kujilalia. Lakini imefika mida ya saa 7 mzee usiku, nikahisi kiu.
Eh.
Kiu moja ya hatari sana.
Aha. Ndio.
Basi nikakurupuka mwanangu, nikakimbilia kwenye friji pale, labda nitoe nichukue maji ninywe, nichukua maji nikanywa, lakini yale maji nimeweza kuyanywa tu. Mzee nikaenda nikayatapika yote.
Mm.
Lakini ile maji nimeyatapika, ile kiu bado inaendelea kuwepo.
Mhm. Ndio.
Mzee nilihangaika sana sana.
Mm.
Basi ile bado nahangaika hivi, nikamwona yule binti kasimama kwenye mlango kashika kibuyu.
Mm.
Basi nikajua yule binti kanipa nini. Na mimi ghafla nikamkimbilia pale, nikachukua kile kibuyu, nikanywa ile damu iliyokuwa ndani ya kile kibuyu.
Mm.
Nilipomaliza kunywa ile damu, ile kiu ikawa imekata yote.
Okay.
Nilipomaliza pale nikajua tu tayari mama miandamo yake imefanyeje?
Mm.
Imenianza. Basi mzee, nikaenda nikajitulizana kitandani. Asubuhi kulipokucha sikwenda dukani, nikaenda kwa yule mganga kule.
Mm.
Nilipofika nikamkuta yule mganga amekaa kama vile mtu alikuwa ananisubiri mimi.
Ah. Ehe.
Nilipofika tu akanambia sasa. Nikamwambia sio sasa.
Eh.
Nataka nikuulize. Mimi namuuliza yeye amekazana sasa. Nikamwambia bwana nisikilize.
Eh, eh. Aha.
Ikabidi niwe mkali pale.
Ndio.
Ikabidi yule bwana asitishe kwa kila ataka kukifanya na kutaka kunielezea anisikilize mimi.
Eh.
Nikamwambia jana ulinielezea kitu na kweli kilitokea.
Mhm. Eh.
Lakini nilipokuja hapa kwako sikukukuta.
Mhm.
Nikaenda dukani, nimetoka dukani nimefunga duka.
Mm.
Nimerudi nikakuta yule chizi kakaa nje hapa.
Ndio.
Nilipoingia humu ndani wewe sikukukuta. Nimeondoka yule chizi kanifuata, na yule chizi tumeenda kuachania pale pale njia panda.
Eh.
Akanambia ulikosea. Maana mimi nikusisitiza kwamba ukikutana na yule mtu akikutupa ule mzigo usiubebe. Wewe moja kwa moja njoo huku.
Eh. Okay.
Wewe ulibeba ule mzigo. Kwa mimi sikuwa na uwezo wa kusaidia lolote lile, niliondoka kwenda kwa mama akanipe uwezo.
Mm.
Aliponambia tu hivyo nikasema da, ina maana na wewe upo kwa mama?
Mhm.
Akanambia ndio. Bila sisi watu kwa mama wafiki. Na ili mama awe na watu inabidi atumie watu kama sisi.
Eh. Sawa.
Nikamwambia basi hata hiyo sasa yako ulitaka kunieleza sitaki tena. Nitakuja kesho.
Mm.
Yule jamaa alicheka.
Okay.
Akanambia huko unakokwenda hautafanikiwa kamwe. Ni bora ungerudi kuja kusikiliza hiki. Nikamwambia hata kama nisipofanikiwa sawa. Basi mimi nimetoka pale, nimeelekea dukani.
Mm.
Nikafika pale nikafungua duka kama kawaida yangu, maana nilikuwa nishagazoea mzee.
Eh.
Huwa nikifika na wakuta wale machinga wale wadogo wadogo wale walikuja kupelemba wale.
Okay.
Wamejazana pale dukani wengi sana wananisubiria.
Ah.
Lakini sio mzee, sikukuta mtu. Nikajipa tu moyo kwa sababu nilipitia kwa mganga kwanza kule.
Ndio.
Labda nimechelewa, wale wa jamaa wamekata tamaa wakaona baba siwezi kuja kufungua.
Ndio maana umeondoka.
Labda lakini mzee huwezi kuamini mpaka hata nikafungua dukani mpaka jua linazama.
Eh.
Hata ule wakuja kuulizia tu sikumuona mzee.
Hakuna mtu.
Hakuna mtu.
Mm.
Nikakumbuka maneno ya yule mganga kule. Yule jamaa aliniambia bwana, nikifika hapa hakuna nitakachofanikiwa.
Aha.
Basi mzee nikafunga duka haraka haraka.
Mm.
Basi nikarudi kwa yule jamaa kule. Basi nimefika tu pale, namkuta yule chizi amekaa pale nje.
Eh.
Ananisubiri mimi. Basi yule chizi mimi hata kumsalimia sikumsalimia. Lakini yule chizi alionyesha ishara fulani kama vile anataka kusimama kuja kama vile kunipokea.
Mm. Ah.
Lakini mimi nikamsusa, nikawa vile nikamnyoshia mkono kumsukuma kwamba anipishe. Mimi shida yangu moja kwa moja nimlenge nani?
Mm.
Yule mganga kule ndani.
Okay.
Basi naingia kule ndani mzee, huwezi kuamini, yani nafika tu namkuta mama kakaa pale kwa kama kukaa mganga yule.
Mm.
Mama aliponiona tu akanambia karibu kijana wangu. Mzee nilishiwa pozi.
Okay.
Nilishiwa pozi sana.
Mm.
Sikuwa na cha kuongea tena. Maana kwa nguvu alionayo yule mama na jinsi ninavyomjua, sikutaka tena kuzungumza chochote kile.
Eh. Okay, okay.
Nilinyong'onyea, nibaki kusikiliza yeye anachokisema tu.
Mm.
Basi nilipiga magoti kumuonyesha ishara ya kumtii. Akanambia bado upo vizuri.
Sawa.
Akanambia hapa nimekuja kukupa vitu viwili tu. Akanambia unahitaji kuwa na msaidizi nyumbani kwako.
Mhm.
Nikamwambia msaidizi wa aina gani mama? Maana unaposema msaidizi labda mfanyakazi. Akanambia hapana,
Mm.
unahitaji kuwa na mke.
Okay.
Nikamwambia ndio. Akanambia sasa mke wako ni yule anayekuletea kila siku yale marobota,
Anaye?
anayekuletea yale marobota kila siku. Unakutana naye na yale marobota pale nje ya panda, anayatupa anakimbia.
Eh.
Huyo ndo mwanamke wa kuja kumuoa.
Kwani alikuwa ni mwanamke?
Alikuwa mwanamme, na mimi nikamwambia mama, mbona yule ni mwanamme?
Huyo? Eh.
Akanambia macho yako hayaoni vizuri, yule ni mwanamke. Basi kwa sababu nilikutana naye pale nje, sikutaka tena kusikiliza kile kitu cha pili naweza kuniagiza yule mama.
Eh.
Ikabidi nikurupuke kutoka nje nikamuone ile chizi pale. Je, ni mwanamke kweli?
Ehe.
Nafika pale mzee, sikumkuta yule chizi.
Mm.
Si nimemwacha huyu hapa bwana, na alitaka kuja kuniwao kabisa hapa.
Ndio.
Basi nikatoka pale kwa ule chizi pale alipokuwa nilipokuwa nimemwacha pale, nikarudi ndani kwa mama. Nafika tena mama nini nikakuta hayupo.
Mm.
Mzee nikapiga magoti pale kwanza, nikajilaumu nimefanya nini sasa? Au ndo tayari hao jamaa watanyang'anya utajiri wao tena?
Eh.
Basi mzee nikajipa tu moyo. Nikasema haina shida.
Mhm.
Nikatoka. Nimetembea, nimefika kwenye ile njia panda pale ambapo nimeshazoea kufika na kata kwa naenda kwangu. Nilimkuta yule mganga akasimama pale alikuwa na yule chizi.
Eh.
Eh bana, huwezi kuamini safari yule chizi alikuwa mwanamke.
Ndio. Amekuwa na uhaki ehe.
Mimi nikabaki alikuwa namtafakari.
Mm.
Imewezekana vipi na wakati kila siku nikikutana naye hapa ni chizi mwanamme, tena kavaa na nguo za kiume, anafika ile robota analitupa na anakimbia kuelekea huku. Anatupa anakimbia kuelekea. Inakuwaje anakuwa mwanamke?
Mm.
Na kwa huyu mganga alifahamu vipi? Ila kwa sababu mama alikuwa ameshaniambia kile kitu kule ndani, basi sikuwa na pressure tena.
Eh. Mhm.
Nikamwambia yule mganga, unaweza ukafanya unachokitaka, labda umeagizwa na mama ili nitekeleze majukumu yake, maana ni muda wa kazi naona umekaribia.
Mhm. Mm.
Basi mganga akanambia, huyu unatakiwa uende naye nyumbani kwako.
Nyumbani. Okay.
Nikamwambia sasa nyumbani kwangu sasa hivi na mtu kila mtu ananitazama, na inakuweje niende naye nyumbani? Akanambia huyu atakuja kwako, na wewe hakikisha unapotoka kwako milango yako uwe umeacha wazi.
Okay.
Nikamwambia kwani huyo mpaka analeta yale marobota alikuwa anayatoa wapi? Akanambia huyu ana uwezo tena mkubwa tu,
Mm.
lakini hawezi kuja kwako bila kumkaribisha wala kumfungulia milango.
Ah.
Nikamwambia kwa hiyo anahitajika kukaribishwa? Akanambia ndio. Basi mzee, na mimi nikatoka pale, ni kweli nikaenda mpaka nyumbani. Nikafika pale nikafungua geti nikaliacha wazi. Nikafika nikafungua milango yangu ya ndani yote nikaacha wazi. Basi mzee, nikajegesha kwenye kochi pale, nikijua kabisa kwamba kuna ugeni unakuja huku.
Mm.
Huwezi amini mzee, mpaka saa 6 usiku yule chizi hajatokea.
Mhm.
Nimekaa pale saa 7 hiyo wapi, saa 8 hakuna mtu. Nikajipa moyo labda atakuja saa 12 wapi?
Eh.
Mpaka nikaenda nikaoga, ni milango nimeacha wazi mzee. Bana yule chizi hakutokea.
Kutokea.
Hakutokea. Basi na mimi kwa hasira ile nikatoka pale nikafunga milango yote, kwamba nielekee moja kwa moja kwa mganga kule.
Mm.
Nimetembea nimefika pale njia panda. Nimeshazoea kukutana naye pale yule chizi.
Okay.
Bwana huwezi amini kana muona bwana anakuja kwa mbali, binti mmoja ni mzuri yani wa hatari yani. Nikasema ah, au ndio yule alikuwa anabeba ile marobota anayatupa.
Uh-huh.
Lakini yule binti akati anakuja bwana, alifika tu pale mimi akanisalimia, alafu akapitiza na kale kanjia kengine.
Eh.
Nikasema labda hata atakata kona aende kwangu, mbona anapitiliza?
Mhm.
Basi na mimi kwa hasira nikatoka tu pale nikaenda kwa yule mganga kule. Nikafika nikamwambia sasa, mbona mambo yako unaniambia afu mimi naacha mlango wazi, mtu atokei. Je, ningevamiwa?
Mm.
Akanambia unakuwa na haraka. Haya mambo ni ya kwenda taratibu. Mbona umeshamkaribisha na ndani alikuja? Maisha na ndani alikuja na mimi nimepaka na lala pale kwenye sofa hakuna mtu. Unaniambia na ndani mtu alikuja?
Mm.
Akanambia ndio.
Mhm.
Akanambia kwako kuna viatu ulikuwa na siku ya kwanza unafungua robota ulipenda kuvivaa. Na kosa kubwa ni kuvaa vile viatu.
Mhm.
Lakini ungeviacha ndani auheni yako ingekuwa ni vizuri sana, ule mtu ungemuona.
Mm.
Lakini ule mtu ulishia kutoka naye, ukaenda naye nje na ulimkanyagia sehemu chafu chafu, alichukia sana. Ila kwa sababu ni mtu aliagizwa kuja kwako, ndio maana alitekeleza yale majukumu aliyokuwa ameagizwa.
Mm. Okay.
Basi mzee, sikutaka kuongea chochote kile kwa yule jamaa, mimi nikaa nimenyanyuka nimerudi nyumbani. Kweli hauwezi amini, nimefika tu ndani babu pale sebuleni niliacha pako ovyo pale, nikuta pamepangwa vizuri nini, pa nyumba imesafishwa.
Mm.
Yaani kwa kifupi nyumbani ukiingia mle ndani mzee, yani mpaka unasikia harufu fulani ya marashi marashi fulani hivi, yani pasafi vibaya.
Pamekuwa pasafi. Mm.
Bana, naingia chumbani.
Mm.
Huwezi amini, yani yule binti niliyepishana naye pale nje ya panda akapita akanisalimia, ndio yule yuko mle ndani. Nikasema inawezekana vipi?
Aha.
Basi wakati bado niko na tafakari kwenye hilo, wazo langu lote liko kwenye vile viatu.
Mm. Ndio.
Sasa nikatoka kwamba niende pale kwenye kabati na nilikuwa nimehifadhi vile viatu.
Viatu. Mm.
Naangalia vile viatu pale bana, sikuviona.
Mhm.
Sasa viatu si niliviweka hapa. Vipi tena?
Okay.
Basi yule binti nashangaa anageuka ananiambia, mbona unanitafuta wakati niko hapo unaniona?
Mm.
Nikamwambia na maana ndio wewe? Akanambia ndio mimi. Akanambia sasa hapa mimi nimekuja kikazi. Mimi ni mke wako ndio, lakini hakuna mtu anayejua kama humu ndani unaishi na mke. Na ukitaka hata watu wajue, wanaweza wakanijua.
Mm.
Maana tangu umekuja kutafuta maisha huku, hakuna mtu yoyote umeshakaa naye ukamsimulia historia ya maisha yako.
Yeah.
Kwa hiyo kwako itakuwa ni rahisi sana kuishi na mimi. Nikamwambia sawa. Je, ni kazi ipi ambayo tunaweza kwenda kuifanya kwa haraka zaidi ambayo mama anahitaji?
Mm.
Akanambia usiwe mwepesi wa kutaka kujua ni kazi ipi. Hebu muishi na mimi kwanza. Wewe hujajua mimi nataka nini, sitaki nini. Unataka kujua ya mama? Basi mzee mimi nikawa mpole, kenda zangu nikaoga. Nilipoenda kuoga, niliporudi, huwezi amini mzee, pale mezani nikakuta misosi imeshatengwa pale.
Mm. Sawa.
Misosi mwenyewe mzee imetengwa ni nyama nyama.
Mm.
Basi kwa sababu ile hali ya kula zile nyama mimi nilikuwa nishazoea. Basi mzee tukatupia pale, tukaenda kulala. Lakini kwenye katika kulala sasa ndio yule jini nimekutana naye kwa mara ya kwanza, alafu sijajua namtumia vipi.
Ndio.
Japokuwa nimeshazoea kukaa nao kule bana, nilikuwa ni muoga sana hata kumgusa.
Eh.
Ibidi tulale tu, lakini yeye alikuwa ni mtu ambao mpaka anakuja ananigusa. Aliponigusa kwa mara ya kwanza bwana, nilikimbia kitandani.
Eh.
Akanambia mbona unakimbia?
Uh-huh.
Nikamwambia bana, nahisi itakuwa ni ngumu sana pakuja kukuzoea wewe, tena ngumu mno. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia basi tu, maana wewe ni mtu nililetewa.
Mm.
Akanambia ndio, mimi ni special kwako. Nikamwambia hata kama ni special kwangu sio kiivo. Akanambia sawa, tutaishi mpaka utakapotaka kuja kunigusa mimi.
Mm.
Nikamwambia sawa, ni bora tutuame vyumba, mimi nihamie chumba kile wewe ukae huku. Akanambia haitawezekana.
Mm.
Tutalala kitanda kimoja na tutashare shuka moja. Basi mzee, mimi usingizi haukuja kabisa siku hiyo.
Mhm.
Nikalajua kabisa hapo hapo unaweza ukasinzia ukakuta umeliwa nyama.
Mm.
Hawa watu hawa. Basi asubuhi nilipoamka, nikaenda nikaoga, narudi bana, nakuta mama kaniandalia pale kinywaji kwamba ninywe niende kazini. Basi nikaa nimetupia ile damu pale, nikatoka nikaelekea dukani. Bana, nilikuta wale machinga Yaani kama vile wameongezeka, wamekuwa mara mbili ya wale mara ya kwanza.
Mhm.
Na wakati huo mara ya maviatu mengine mimi yako ndani mle ni mengi.
Mm.
Basi mzee, mimi nikawa ni mtu wa kuwa nauza tu vile viatu narudi nyumbani. Nauza viatu narudi nyumbani. Niliishi na ule jini kama ndani ya miezi miwili hatujagusana.
Yeah.
Bana, unajua hali ya mwanadamu ni mwanadamu tu. Kuna wakati unafikia unahitaji kufanya kitu.
Okay.
Basi mzee, kwa mara ya kwanza mimi nilitamani kumgusa yule jini.